E bana, karibu sana tuzungumze soka leo. Niko na MNANDI, tunazungumza kile ambacho trending kwenye mitandao ya kijamii, social networks, na hapa tunazungumza kuhusu maendeleo ligi kuu Tanzania bara, NBC Premier League, lakini pia vile ambavyo timu yake Simba Sports Club mwenendo vile ambavyo ulivyo. Udhamini mkubwa sana tunapewa na KP Auto Color, wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja, JNR Mtitoni Sexy Saloon na Brand Hotel ambao wanapatikana pale Kisasa Dodoma. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo wamenituma nikufikishie siku ya leo. Nyuma ya kamera iko AP Classic, naitwa Babu Ali. Tuzungumze na MNANDI, comment yako liachia hapo chini. MNANDI, Jonathan Sowah swala lake limekuwa likijadiliwa sana hivi sasa. Moja kati ya wachezaji ambao walisajiliwa pale Simba Sports Club na alikuwa anaonekana ni wachezaji hatari sana ambao watakuja kufanya vizuri kutokana na kasi ambayo alianza nayo pale Singida Black Stars. Amepewa adhabu na tumeona semaji amezungumza rasmi kuongea na wanasimba kwamba Jonathan Sowah adhabu ambayo amepewa ata train na timu ya vijana, lakini pia kuna fine ambayo pengine anaweza akalipishwa, si ndio? Kwenu wanasimba hii mmeipokeaje?
Simba kwanza ni chuo cha nidhamu. Yaani ukimwona kijana wako nidhamu yake ndogo basi mlete Msimbazi. Si tutamtibu. Akishindikana kutibiwa basi huyo tena asante kwa kushiriki. Yaani hawezi kupona. Yaani akishindikana kutibiwa Simba huyo hawezi kupona. Wachezaji wote ambao walikuwa na nidhamu mbovu Simba walinyooshwa. Tena akiwemo mzawa kabisa katoka kwenye under 20 yetu akapandishwa senior team. Jonas Mkude, unakumbuka? Mara kadhaa alikuwa akipigwa bani kwa sababu ya utovu wake wa nidhamu. Lakini tulifanya hivyo kwa Augustine Okrah. Tuliona kaachwa michezo mitano ya msimu hajamaliza kaondoka. Tumeona hivyo kwa Bernard Morrison, ndo alikuwa wa kwanza, michezo 6 hajamaliza msimu. Tena ndo alisimamishwa karibia mara mbili. Alifanya utovu wa nidhamu kwenye mechi ya kimataifa akasimamishwa, mechi inayofuata hakucheza. Umeona Bapoja alifanya vizuri kwenye mchezo wa kwanza, mechi inayofuata hakucheza. Alikaa mbao ndefu, lakini pia akarudishwa, akaja kuleta tena utovu wa nidhamu dhidi ya dabi ya watani zetu, akawatolea mashabiki kitu cha ncha kali, mashabiki wa nyuma mwiko. Pamoja aliwafanyia upande wa pili ambaye alitoka kufanya kazi kule kule. Sisi hatukutaka kumvumilia, tukaamua kumwacha bado michezo 6 ligi kutamatika, akaondoka nyumbani kwao, akawa anaomba kurudi, tukamwambia hapana, sio Simba, utarudi sehemu nyingine. Kwa hiyo Simba ni chuo cha nidhamu. Ukiwa na nidhamu mbovu Simba watakunyoosha. Kwa Jonathan Sowah pia hatukupewa kwamba shida yake ni nini ambaye ilitokea mpaka yeye kurudishwa kule Dodoma. Maana alirudishwa toka wakiwa Dodoma ndio akarudi Dar es Salaam, wakati kashatoka kumaliza adhabu yake aitumikie klabu, lakini ameshindikana kuitumikia klabu kwa sababu ya huo utovu wake wa nidhamu ambaye haukuwekwa wazi kwa mashabiki na wanachama, lakini naamini viongozi wanajua ni nini kakifanya, na ndio maana binafsi walimpa go ahead hapa. Nadhani si alitoka alienda kwao, lakini mwisho wa siku karudi, wameamua kumpeleka kwenye timu ya vijana. Maanake ukipelekwa kwenye timu ya vijana kuonyeshwa kwamba wewe kule sio level yako, lakini kwa sababu ni adhabu lazima uende ukafanya mazoezi kule. Kule anaenda kukutana kule na John Raphael Bocco, anaenda kumfundisha, mimi nimepita Simba na mimi ni striker ambaye nimepita Simba, nimefanya makubwa Simba Sports, kwa hiyo nitakufundisha nidhamu bora, na ndio maana kumpeleka kwenye timu ya vijana. Kwa sababu John Bocco kaitumikia Simba kwa muda mrefu tena kwa mafanikio makubwa, na ndio maana akapelekwa kule. Nenda kule kwa kajifunze kwa John Bocco, akufundishe mila na desturi za Simba, afu utarejea kwenye nafasi yako.
Wow, wewe unavyoona adhabu hiyo kwa mchezaji kama Jonathan Sowah inaweza ikamfundisha?
Yeah, itamfundisha. Sidhani kama kuna mkate mgumu mbele ya chai. Yaani hata kama mkate wa miaka 12 haujaliwa, ukiweka kwenye chai unalainika. Dakika 0 tu. Laini unautafuna vizuri tu. Kwa hiyo naamini Jonathan Sowah adhabu inamtosha. Kwa sababu sio hiyo tu, atafanya mazoezi kule, lakini bado kuna fine atakuwa kulipa. Baada hapo ndo arejee kwenye senior team. Akirejea kwenye senior team, naamini atakuwa ameshanyooka. Atafanya kazi ya uweredi uwanjani na hata waamuzi hawatapata naye shida tena. Masuala ya kumpiga umeme na nini, atakuwa tayari, si umeme tutakuwa tushamalizana naye.
Kuna taarifa zipo mtandaoni ikisemekana kwamba mchezaji mwenyewe anataka kuvunja mkataba aondoke, lakini kama Simba ndo hamtaki kuvunjia mkataba.
Kama anaomba kuvunja mkataba, maana yake huyo anaondoka free. Kama viongozi ndio wanataka kuvunja naye mkataba, mtakuwa mmulipe stahiki zake zote na bonus juu. Lakini kama mwenyewe ameomba kuvunja mkataba, Simba sidhani kama wangeforce wampeleke kumpiga adhabu huko. Yeye ameomba aendelee kuitumikia klabu ya Simba na ndio maana wameamua kumpeleka kwenye timu ya vijana. Lakini kama ameomba kweli kuvunja mkataba, Simba manake hawezi kuzungumza dakika 12, dakika 0 tu, anakaa mezani wamalizana nayo na unaondoka. Kwa sababu mpaka sasa hivi tumeshasahau kama tuna Jonathan Sowah kwenye NBC Premier League.
Sio mchezaji muhimu.
Tulikuwa na Jonathan Sowah kwenye Champions League, lakini hatuamini kama tuna Jonathan Sowah kwenye NBC Premier League. Kwa sababu Jonathan Sowah michezo aliyocheza kwenye ligi ni michache na aliscore goli 3, na mpaka sasa tumeshasahau kama tulikuwa naye. Tunaona kama tulikuwa naye msimu uliopita. Hey, kwa sababu hatumtumii. Sio kwamba tumuhitaji. Tungekuwa tumuhitaji asingesajiliwa Simba. Ni mchezaji na ndio maana Mukwala kauzwa kwa sababu yeye position ile atakaba yeye. Lakini mwisho wa siku position ile inaelea, imebaki na Selemani Mwalimu tu, mchezaji wa ndani ambaye tunajua foreigner hamna. Sasa anakula ugali wetu tu hapo.
Hafanyi kazi. Kwa hiyo kama labda akawasilisha barua ya kuondoka, kama kweli anataka kuondoka, angeondoka, lakini naamini ameomba abaki, na ndio maana akapelekwa kule kwa nini? Kwa John Bocco.
Kwa kiwango chake unamwona ana deserve kuendelea kubaki pale Simba? Tukiangalia ukitoa nidhamu, kiwango chake, namba yake anashindania na Selemani Mwalimu. Mnamhitaji Sowah ili kupata mafanikio zaidi?
Sowah tulimhitaji toka mwanzo wa msimu, tuendelee kuwa nayo, lakini mwisho wa siku yeye mwenyewe ndio ametengeneza mazingira hayo. Lakini hakuna mwana Simba ambaye hamuhitaji Sowah kwa sababu kiwango chake tunakijua na ndio maana akasajiliwa Simba. So unaokota makopo sisi tukusajili. Simba hawezi kusajili hivyo sasa hivi. Wanasajili watu kuja kufanya kazi. Amenao amekuja Simba ameonyesha kwamba kweli mimi nimekuja kufanya kazi. Aliscore tayari chuma tatu. Sasa sio mchezaji wa kubeza, ni mchezaji mzuri na pengine angekuwepo mpaka sasa angeacha huo utovu wake wa nidhamu. Sasa hizi pengine ndio yeye angekuwa kinara wetu wa mabao. Lakini kinara wa mabao sasa hivi ni Selemani Mwalimu ambaye ana goli 6. Lakini yeye sasa hizi angekuwa anaimbwa zaidi. Pengine kuliko Selemani Mwalimu ambaye watu walikuwa wanampigia kelele hapa karibuni, anashindwa kutumia nafasi, ndio ameanza tu juzi hapa kutumia nafasi kwenye mchezo dhidi ya Dodoma Jiji.
Mashabiki wa Yanga bwana huko wanacheka bwana, wanacheka na wanatamba, wanasema kwamba wakati Sowah anaenda kusajiliwa walishazungumza kwamba hana nidhamu, lakini mkasema atatumia nidhamu hata labda ya Chasambi au nidhamu ya mtu mwingine. Nyewe mnachotaka acheke na nyavu tu. Leo yanakuta vitu kama hivi.
Kwa hiyo ukizungumza Jonathan Sowah, mimi naweza nikasema Sowah nidhamu yake ya kawaida sana kuliko nidhamu ya Djigui Diarra. Katika mchezaji ambaye ana nidhamu mbovu kwa sasa kwenye ligi yetu, wa kwanza ni Djigui Diarra. Tukio ambalo alifanya Djigui Diarra ni tukio kubwa sana. Hakuna mchezaji yoyote foreigner wala local player ambaye amefanya hivyo. Sasa mpaka kutoka mwanzo wa msimu mpaka sasa hivi tulipo hapa. Wengine wana michezo 18, wengine 17, wengine 15, sawa. Lakini hakuna mchezaji yoyote ambaye, timu yoyote ambaye kuna mchezaji amefanya tukio ambaye kafanya Djigui Diarra. Kwa hiyo tukisema Jonathan Sowah nidhamu yake wao walisema mbovu, sisi tukasema nidhamu yake atapewa mchezaji fulani au mchezaji fulani, lakini tukimwangalia Djigui Diarra nidhamu yake apewe nani? Eti pale nyuma mwiko apewe nani? Wametokea mpaka wazee wa klabu pale wamesema kabisa kwamba inawezekana zile ni tamaduni za kwao. Ishara za matusi unasema tamaduni za kwao. Sasa tujue timu gani inaongoza kwa nidhamu mbovu. Sio mchezaji tu, timu nzima kuanzia management, benchi la ufundi mpaka wanachama wao na mashabiki wote nidhamu yao mbovu. Sio wamekubali alipiwe. Kama wamekubali alipiwe adhabu, hapo kuna mtu ambaye ana busara hapo? Si wote nidhamu zao mbovu. Tukio alilofanya lile maana tulitakiwa tusikie viongozi wa klabu wanamchukulia hatua. Mbona walimfanyia hivyo Metata Mnata wakati anawaonyesha tukio kama hilo mashabiki wa klabu yao? Au kwa sababu ile walionyeshwa wao wenyewe ndio ikawauma? Ile wakionyesha watu tofauti ni mafuta. Nidhamu haichagui sehemu, nidhamu ni kokote pale. Kama msumeno, msumeno wewe unakata kokote. Hata ukipeleka kwenye mgomba unakata. Ukipeleka kwenye ukuta unakata. Pamoja unajua wewe kazi yake kukata miti. Kwa msumeno unakata kokote.
Diarra ana nidhamu mbovu kuliko Sowah.
Ana nidhamu mbovu kuliko mchezaji yoyote kwenye NBC Premier League msimu huu. Yaani Sowah ana afadhali. Kwa sababu hata hiyo utovu wake wa nidhamu haujaweka wazi aliofanya huko Simba. Au kuna nani anaujua? Wewe unaujua babu Ali? Wewe unaujua? Kosa gani alilofanya? Unaweza kulijua, unaweza kulitaja.
Klabu haijaweka wazi.
Ndio maana nakuuliza wewe ushawahi kuliona? Maana la Diarra limeonekana. La Sowah umeliona? Mpaka tunasema kwamba nidhamu yake mbovu tutampa mchezaji fulani na mchezaji fulani. Sionekane. Salipewa umeme kule kwenye FA mwaka jana walivyocheza na Singida. Je, tujiulize sasa. Sowah huyo huyo ambaye kapewa adhabu huku Simba Sports, si ndio? Sikapewa adhabu kwa kutumikia mechi ngapi? Mechi tatu eh? Si ndio? Mechi tatu. Ehe. Huku kapewa adhabu kwa kutumikia mechi tatu. Tena mechi tatu tano yule. So mechi tatu, so tano. Sababu kumbukumbu yangu tano kama tano hivi kumbukumbu yangu, kwa sababu nani yule Kante ilikuwa mechi tano na yeye ndo Sowah ndo walikuwa adhabu yao walipata kwa pamoja. Alikuwa nani ile? Sowah na Kante, si ndo walipewa adhabu kwa pamoja mechi tano tano wale. Kwa matukio yale kupiga viwiko, kumkanyaga mwenzake, si ndio? Si ndio walikuwa matukio mawili yao ambayo yaliwahusu yeye na Kante. Lakini hakuonyesha ishara kama ya Diarra, lakini Diarra ndo kaonyesha ishara mbaya sana. Lakini watu wameenda kumchangia. Kwa hiyo sasa tuulize sasa, adhabu makosa ya Diarra na nidhamu mbovu ya Diarra tumpe nani? Au tupeleke kwenye lile gofu? Maana viongozi wote walikuwa pale wamekubali lile jambo, yule achangiwe. Maana wote wamekiri wale nidhamu yao wote mbovu. Je, nidhamu ile tumpeleke nani? Eti au Mzee Mpili? Maana Mzee Mpili sikumuona kwenye mchango. Inawezekana Mzee Mpili sasa hivi asikiki kabisa. Kama hayupo. Inawezekana nidhamu yake tupeleke kwa Mzee Mpili. Maana inaonekana kabadilika Mzee Mpili sasa hivi kawa mtulivu. Kwa hiyo wasizungumze kwenye swala la Jonathan Sowah, watu wache na Simba yetu. Sowah yuko Simba, anaendelea kupewa heshima Simba, anaendelea kunyooshwa Simba. Akinyooka sasa, msimu unaofuata sasa ataenda kwenye ile picha aliochana ya babake ndo atarudi.
Tena mashabiki wanasema kwamba nyinyi Simba ndio mmemfundisha nidhamu mbovu kuchana picha ya Engineer Hersi, rais wa vilabu barani Afrika.
Rais wa Mwenyekiti Hata mimi kiti ninacho nyumbani kule.
Mwenyekiti.
So yeye tu, hata mimi kiti nyumbani ninacho. Sasa utajisifia nini? Wewe mwenyekiti kwa kila mtu kiti anacho.
Vilabu.
Hata mimi mwenyekiti. Umeona kama yeye mwenyekiti na mimi mwenyekiti vile vile. Yaani kiti sio cha kujivunia kwenye maisha haya. Kwa sijivunie kiti. Kama yeye mwenyekiti kweli angekubali mchezaji anatoa ishara kuwatukana mpaka waandishi wa habari, lakini watu wanamchangia tena, wameitisha press pale pale kwenye gofu pale.
Picha achane picha.
Basi wameitisha press pale pale kwenye gofu pale. Na wamekubali achangiwe. Ushamsikia akatoa kauli yoyote yule asichangiwe? Yaani milioni 4 tu watu wamchangie. Milioni 4 yule anashindwa kulipa. Eti anashindwa kulipa mpaka waitishe press kwenye gofu lio, wanatoa namba pale za lipa namba watu wamchangie. Na wamechanga ile hela, wamemlipia deni. Na mwenyewe kafurahi kulipiwa deni. Kesho si atafanya tukio zaidi ya lile. Sasa lile tukio kalifanya kwa laiki ya watu wengine. Akilifanya kama alivyofanya Metacha, hatutaki kusikia taarifa kwa umma. Maana akifanya kama alivyofanya Metacha, Metacha alipewa taarifa kwa umma naye akapewa adhabu na timu yake kwa sababu kawatukana mashabiki wake. Sasa subirini sasa kigeuke sasa hicho kisu upande wenu. Hatutaki milio. Diarra kafanya hivyo kwa muamuzi kutaka kumpiga, lakini kawatukana waandishi wa habari na wadau wengine. Sasa ngoja kirudi upande wenu. Alafu tuone mtatoa namba ya lipa namba watu wachange.
Wanazungumza anachokifanya Sowah ni laana ya kuchana picha ya Engineer Hersi.
La nani?
Laana ya baba yake, si alisema baba yake.
Hata wewe mimi naweza nikasema Babu Ali wewe baba yangu. Kwani mimi nikisema wewe baba yangu ndo baba yangu kweli? Baba yangu mimi anamjua mama. Kwamba huyu babako ndo huyu hapa. Yeye anasema yule babake, mamake kamuelekeza yule ndo babake. Yes, kaongea tu kwa utashi wake. Yule kapewa cheo tu cha huo ubaba. Mamake alimwambia yule ndo babake. Wewe shehe kukwambia Sowah kwamba mamake kasema yule ndo babake. Yule alimpa tu vile vyeo vya ukoka kwa sababu anajua msimu ujao anataka kwenda kwenye ile timu. Ndio maana akamwambia kwamba huyu kanipokea kama babangu. Alafu kamkataa. Umeona alivyochana? Kwa nini akamuhitaji ile? Picha ya baba imechana ile. Wakati itashika picha ya baba ile, ya baba ile. Sasa msimu ujao ndo ataenda kwa babake. Hatujui sasa kama ataenda huko, lakini ataenda kwa babake. Kwa sababu babake anamjua. Nataka anakuwa mdogo mpaka anafika umri ule. Sababu tayari yule kashakuwa mkongwe, sio kijana yule. Sasa yule wa kumshindwa kumjua babake yule. Yule sio mgeni wa babake. Kwa hiyo wao habari ya nidhamu mbovu ya Sowah Sanisoa, sisi tunaitibu. Msimu ujao tunawaachia.
Sawa, mimi nikushukuru sana bwana kwa time yako MNANDI.
Sawa, ila nifikishie ujumbe kwa wale machawa wote wa nyuma mwiko. Waache kuwachangia changia wachezaji wenye nidhamu mbovu. Wawafanya kama wanavyofanya Simba. Mchezaji kapewa adhabu, mashabiki na wanachama hatujui, lakini watu hatuna habari naye. Alafu sisi hatuna habari naye.
Nyie hamna hela.
Hatuna nini?
Hamna hela.
Hatuna hela. Hatuna hela sisi. Sisi tumechanga deni la kafu, unasema hatuna hela. Hela kuchanga milioni 4 ndio natangaza na hela. Eti na kumchangia Ally Kamwe. Si ndio hela zao za kuchanga? Yaani wakazi yao kuwachangia watu wenye nidhamu mbovu tu. Ally Kamwe kachangiwa msimu uliopita. Na huyo anachangiwa msimu huu. Bado engineer naye atachangiwa. Akiteleza tu utasikia wanachanga. So wamembeba kwenye kiti cha miti kile cha utumwa ule. Mambo leo. Basi wasubiri naye kumchangia. Muda wote naye watamchangia. Kwa sababu naye ni mwanadamu, siku akiteleza naye watamchangia.
Mimi nikushukuru bwana.
Asante sana.
Umesikia vitu vingi sana ambavyo nimezungumza hapa na MNANDI, shabiki wa Simba Sports Club, kwa upande wake vile ambavyo anavyoona. Tuachie comment yako kwa kile ambacho tumekizungumza hapo, lakini pia subscribe YouTube channel yetu kama bado hujasubscribe. Pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii, tupo kwenye Instagram, Facebook, TikTok, jina letu ni JR Mtita TV. Bana, hapa niko Temeke Sudani, kona ya kwenda Tandika. Hapa ni moja kati ya matawi yetu ambayo yanapatikana Dar es Salaam, katika matawi yetu 6, na tuko maeneo mbalimbali, lakini hapa ukifika leo utapata huduma bora sana, ambapo huduma nyingi sana zinapatikana kwa bei nafuu kabisa. Kwa nini kushawishi ufike hapa? Kwa sababu kwanza, mazingira yetu ni mazuri, bei zetu ni affordable, yani bei zetu ni za kawaida sana, na wahudumu ni wengi sana ambao wanakusubiria kuhudumia kwa uharaka, lakini kwa weledi mkubwa na ustadi wa hali ya juu. JNR Mtita Unisex Saloon tunafanya huduma nyingi sana. Kwanza, unapofika katika matawi yetu, mabango yanajieleza kabisa, kunyoa shilingi 2000 za Kitanzania na kuosha ni bure kabisa. Ukifika hapa bwana, pia utapata huduma nyingine sana nyingi kama kupaka black, wale ambao wanapenda kuzingatia engo, wale ambao wanapenda kuweka nywele zao bleach, wave zote zinapatikana kwa bei nafuu. Lakini pia JNR Mtita Unisex Saloon tuna huduma nyingine nyingi sana za ngozi, muonekano wa ngozi yako kuwa smart, kuwa safi kabisa. Basi tuna scrubs za aina zote, facial au tunaita steamer ipo kwa bei nafuu kabisa, pedicure, manicure. Pia tuna matawi yetu ambayo yana saluni za kike pale Mtoni kwa Azizi Ali na pale Mikwambe Mali Asili. Hawa bwana wanatoa huduma kwa kina dada, watoto wa kike kwa bei nafuu kabisa. Kusuka mitindo yote ya nywele trending na ile mitindo ya kiasili, wana blow dry, wanaosha nywele, wanafanya makeup za aina zote. Lakini mbali na hapo pia wale ambao wanapenda kubo dry, kushonea weaving, kubandika kucha au kutengeneza kucha, au kubandika kope. Huduma hizo zipo kwa bei nafuu kabisa katika matawi yetu ambayo yanapatikana pale Mtoni kwa Azizi Ali na Mikwambe Mali Asili Kigamboni. Lakini baba shop zetu nyingine ziko pale Buguruni Rozana mkabala na kuta za polisi. Tuko pia pale Temeke Sudani kona ya kwenda Tandika ambapo hapa nipo. Tuko Kibada shule mkabala na shule ya msingi Kibada, Tuangoma kwa Sako, Mtoni kwa Azizi Ali pamoja na Mikwambe Mali Asili Kigamboni. Tembelea Instagram page yetu kupitia @officialjrmtita_unisex. Facebook tunapatikana kwa jina la JR Mtita Unisex Saloon. Karibu upendeze, fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza.
Je, unatafuta saluni ya kike yenye huduma bora ya kisasa na bei nafuu? Basi usihangaike tena. J&R Mtita Unisex Saloon. Tuna saluni ya kike inayopatikana Mikwambe Maliasili. Ni mahali sahihi pa kubadilisha muonekano wako na kuongeza kujiamini. Karibu sana siku ya leo kupata huduma zifuatazo: kuosha nywele na kuseti, tunapamba maharusi, tunafanya simple makeup ya kisasa na inayovutia, tunasuka yebo faster kwa haraka na kwa ubora, tunashonea weaving kwa ustadi wa hali ya juu, netwave, tuna bodrai, tunafanya facial inayofanya ngozi yako iwe laini, safi na yenye mvuto. J&R Mtita Unisex Saloon. Hii siyo saluni ya kawaida, ni saluni ya matokeo. Tunapatikana Mikwambe Maliasili, huduma safi, wahudumu wa karimu na mazingira mazuri kwa kila mwanamke. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0745 884 112. Usikubali kichwa chako kiwe cha mazoea. Njoo J&R Mtita Unisex Saloon, saluni ya kike inayopatikana Mikwambe. Urembo ni utambulisho wako.